Juliana Koshi, msichana wa miaka 15 kutoka Hola, kaunti ya Tana River, ana kila sababu ya kutabasamu baada ya kundi la wanawake waliosomea katika shule ya upili ya wasichana ya Bunyore kujitokeza kumsaidia kujiunga na kidato cha kwanza katika shule ya wasichana.
Juliana alipata alama 358 na alianzisha mpango wake wa kutembea kutafuta karo ya shule. Alitembea kwa kilomita 15.
Baada ya kutembea kilomita 15 kwa dhiki huko Hola, hatimaye faraja imepatikana. Hawa ni wanawake ambao walisoma katika shule ya upili ya wasichana ya Bunyore ambao wamejitokeza kumsaidia msichana huyu ambaye pia anatarajiwa kujiunga na shule hiyo.
Tunapenda Bunyore Girls sana, sababu wengine wetu hatungekuwa hapa kama hatungepitia hiyo shule. So tukaona mmoja wetu ametoka huko mbali, ni lazima tushikane mkono na yeye tuone kwamba anaenda shule.
Juliana Koshi ametoka kwenye familia isiyojiweza. Alilazimika kuwa mfanyikazi wa nyumbani baada tu ya kumaliza darasa la 8. Alipewa mshahara wa shilingi 4,000 ambazo aliziweka kwa ajili ya karo yake ya shule.
Kumaliza KCPE niliambiwa kuwa hata ukifanya vizuri hakuna pesa za kupeleka shule. Kwa hivyo nilifanya juhudi yangu, nikatafuta kazi, nikapata mahali, nikawa house girl.
Aliacha kazi hiyo na kuanza kutembea vijijini kutafuta usaidizi na alifanikiwa kupata shilingi 6,000. Ndoto ya Juliana ya kuwa daktari wa moyo imeanza kuonyesha mwanga wa matumaini.
Ndoto yangu ilikuwa niliona haitaendelea mbele. Ndio sasa niliona sasa itaendelea mbele kupata hizo sponsors.
Msichana amepewa msaada kutoka kwa county kupitia kwa women rep ambao tuliongea naye, na sisi wasichana pia tumechanga pesa kadhaa. Kwa hivyo fees yake ya mwaka huu tayari tumemaliza.
Anatarajiwa kujiunga na kidato cha kwanza siku ya Jumatatu.
Penye nia siku zote huwa hapakosi njia, na ndio maneno yaliyomfanya Juliana kutokufa moyo, na sasa na kila sababu ya kutabasamu baada ya juhudi zake kufua dafu. Halima Gongo, NTV, Nairobi.